Hello, wakili.
Eh, niko poa sana.
Sasa uko aje?
Niko poa, niko poa kabisa.
Sasa mimi naitwa Annette na niko na issue kidogo na I've been referred to you by a friend.
Aha, yes. Aha.
Nimeambiwa you deal with the family issues.
Yes. Which friend?
Wacha tuseme a common friend. Ni mtu anakujua lakini sidhani anakujua vizuri.
Eh, mgani huyo?
Sijui hapo. Sasa is it true that it doesn't matter the friend, but naweza saidika?
Aha. Yes. Ni what kind of dispute?
So this is my issue.
Yes.
I have a stepfather na tumekaa na yeye okay, ameoa mama yangu, tumekaa miaka 5, but this man anatumistreat, anatupiga, anavunja hata mama mkono, anamvunja mguu.
Aha. Yes. Yes. Aha. Ai, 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 ni mbaya zaidi.
Lakini sasa shida ni hii,
Eh,
yeye ni daktari and he has a lot of money.
eh, eh,
So sasa hata akimvunja mguu atamtibu na bado sasa pesa itaongea, hata tukienda kwa polisi ama nini, pesa inaongea, hakuna kitu atafanyiwa.
eh, eh, eh. Ai, but unajua hiyo vitu haina effect pale kotini, sababu unajua pale kotini justice ndio inaongea.
Lakini sasa justice inaongea aje na ye mwenyewe anafunga watu macho eh?
Sasa hiyo ni kwa police station level, lakini sasa unaona kwa court kuinfluence vitu kama hiyo ni ngumu.
Kwa, eh. Okay, sasa hatujaiweza kupita past police station juu ikifika hapo story inamalizia hapo.
But unaona you don't need kuenda police station if you are to file a divorce petition ama a civil claim.
Sasa sisi si divorce tunataka.
Aha. Yes.
This guy tuliona kwa will yake aliandika in case aende,
Aha. Yeah.
mimi na mama ndio tutarithi mali yake.
Aha.
Sasa mi nilikuwa naulizaje, ni njia gani nitapita nimmalize haraka
Yes. Aha. Aha.
hii story ishe juu aki mi nimechoka, nimechoka. He has made advances to me and I'm still a school girl.
What do you mean kumaliza?
Aondoke tu, adisappear,
Ai, kumaliza kumuua.
si ndio?
Ai. I would not be in a position ya kukusaidia.
Na sasa na nikienda na kesi ya defilement itasaidia?
Hiyo sasa hapo unajua sasa ni criminal act bana.
So what do I need to do aki? Juu mi nimechoka, point nimefika.
Why don't we organize a meetup?
Hatuwezi ongea hapa aki. Eh? Aki,
Meetup ndio itakuwa mzuri sababu unajua sasa one on one hata nitajua what exactly you want to achieve. Sababu sasa
but now one on one ni tricky juu sasa lini, wapi, before tena tupange safari, ikijulikana nimetoka, mi mwenyewe nikianza kusema ati niko na safari ama nini, itakuwa shida kubwa sana.
uko wapi kwani? Ehe. Hauko around
Around wapi?
Nairobi?
Hapana, niko mbali sana.
Uko wapi?
Niko Kapsabet.
Oh, Kapsabet. Eh, huko ni far.
Yeah, na unaona hiyo ni safari yenye si ati nitaenda asubuhi nirudi jioni. Na kulala nje ni ngumu ngumu sana.
Yes, yes, I get.
Hiyo.
But maybe what you should know pia, in the event mtu amalize mtu in a will, you will not inherit.
Mhm. Mbona?
And that's the law. As in hawezi maliza mtu ati ndio inherit.
But sasa si usikie, si ati ninammaliza na ijulikane nimemmaliza.
Aha.
Hiyo part ya kujulikana.
But unajua sasa kuna investigation bodies. Hiyo itakuwa subject to the outcome ya investigation sababu unajua sasa huwezi sema ati mtu hawezi potea tu.
No, but that's why I'm calling you wakili. I know, you know,
Unfortunately, I don't advise on such areas ama such issues
mbona sasa?
because I am a straightforward person mwenye anafuata sheria.
No, but I need your help. But I need your help.
But my help is only limited to legal ama proper procedures.
Unaweza nirefer kwa mtu basi?
I don't think I have those kind of friends wenye wanaweza fanya hivyo, na hata mtu akiweza rifariwa na mimi on such issues anaweza take offense sana.
Na sasa defilement.
Hiyo sasa kama uko na kesi against yeye on such grounds, hiyo unaweza, and you can even report it to a police station.
Na sasa issue yangu ni hii.
Eh, sababu unaona sasa hiyo ni criminal.
Na sasa issue yangu ni hii. He is a doctor.
Ehe.
He clears the evidence. What should I do, Aki?
'Cause you see sasa, as in ana clear evidence aje? Because you see, if you make a complaint na ufuatilie kwa OB,
You know what doctors do. You know? Mhm.
that is something that cannot be. Unajua OB si kitu inafutwa haraka ama inapotelea, ni kitu hata ukiweza andikia hata IPOA ama hata OCS hapo kwa station is able to assist, sababu unaona if you have an OB number,
Na, ehe. Lakini sasa OCS mwenyewe anapigiwa simu, hiyo story imeisha, imefungiwa hivyo.
but unaona ukienda kuripoti you don't need the accused person ukiripoti your complaint.
Hii story ikimfikia, akiitwa, wanamwambia, wanamjua yani.
Sa story ikimfikia at that point utakuwa na OB number, na if that OB number is irregularly issued, utakuwa na very strong
Ah, basi sasa nakwambia,
claim.
wanamjua, wananijua, wanajua mamangu. Sasa hata wakituona, kitu ya kwanza wanampigia, wanamwambia tuko hapo.
Sababu unaona the only place wakili anasaidia ni kama unataka kufile a civil claim ama a divorce petition, sababu criminal liability sasa unaona hiyo ni inaanza kwa police station, sababu unaona wakili hata kusaidia kwa criminal liability unless seme tu kuandika barua to the OCS na kusema iliripoti hii kesi hivi na hivi, hatujaipata any arrest ama kitu kama hiyo. Na in any event, hata ukiripoti saa hii mtu police station, mtu mwenye anaenda kusaidia ni prosecutor.
Na sasa
Maybe what I can advise you sasa from a legal point, why don't you give the, si kuna prosecution office Kapsabet, kuna court Kapsabet.
Yes.
Why don't you visit Kapsabet DPP's office? Sababu najua kama ni criminal acts zenye mtu amekuwa akifanya, hata hizo assault, hizo ni vitu zenye, sababu unaona if you are going to report someone for an assault ama a criminal act ama kitu amekufanyia against wewe, the proper wakili mwenye atakusaidia ni huyo wakili wa serikali mwenye ni prosecutor, unaona?
Eh.
Na prosecutor atakuwa pia na, as in for them I would say wako na power in quotes ya kuorder hadi polisi amforward hiyo faili yake huko asome.
Okay.
Yeah. Sababu sasa ukianza kusema story hiyo ingine no.
Sasa umesema utanisaidia kabisa. Completely, completely.
Unaona sasa as a lawyer mimi siwezi compromise on my values ama my principles.
Utanisaidia aki. Uko sure?
I can't.
Even this once.
Hata no amount of money can make me compromise on doing things the right way.
Sawa sawa, Luka.
Yep.
Mambo.
Niko fiti sana.
Ni Fatouh from LegacyTV. And this was a prank call. Nilikuwa na test ethics zako.
What the hell?
Nilikuwa na test ethics zako za wakili. Na nimeona, hey, you are strict.
What the What the hell? Ah, you got me a good one, manze.
Ah.
Nashindwa manze. Huyu nani ako na confidence ya kuniambia niue mtu? Mimi hata mimi yenyewe siwezi hata fanya vitu kama hiyo.
Lakini uko sure huwezi. Hamjafunzwa? Oh, unajua niliwatch How to Get Away with Murder na nikaona nyi watu kuna vitu mnajua na mnaweza tumia lakini hamtaki kutuambia.
Yes. By the way, unaona mimi siwezi. Si hata nimekuambia hata ukimuua bado uta inherit.
Completely.
Hawezi inherit from actions kama hizo, ati unaweza nisaidia kummaliza. Niko shangaa. Wow. Got me a good one. Hadi niko shangaa sasa huyu mtu. Ndio, si tupatane one on one, waje kuniambia hizi vitu kwa simu, sitaki kuwa witness.
Oh, hutaki evidence.
Sitaki anything to do with all these issues.
Okay. Sawa sawa. Have a nice day. Watch, share. Uonyeshe mabeshte wako, sawa?
Oh my, nitakuwa rada next time.
Na msubscribe. Sawa sawa. Haya, bye.
Haya.
Legacy TV.
Amazing content.